Kwa nini watu wanashindwa? Andika hivi, kwa nini watu wengi wanashindwa? Hivyo hivyo, andika kwa nini mimi nashindwa. Andika hivyo kwamba kwa nini mimi nashindwa. Sasa kushindwa nini? Nimesoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema kile ukiogopacho ndicho kitakachokujilia. Kile ukiogopacho ndicho kitakachokujilia. Na nafikiri kwenye kitabu cha Ayubu kinasema kile ukichacho ndicho kitakachokupata. Kuna kujiliwa na kile unachokiogopa, kuna kujiliwa na kupatwa na kile unachokicha. Mara nyingi watu wako vile walivyo kwa sababu hali zao za vile wanavyoviamini. Mtu akiamini kufa atakufa kabla ya wakati wake. Mtu akiamini kushindwa atashindwa kabla hajashindwa. Mtu akiamini kukosa atakosa. Mtu akiamini kutokufanikiwa hatafanikiwa. Mara nyingi akili zetu zimezoezwa vitu tulivyorithishwa, vitu tulivyoambiwa, taratibu, mila na desturi ambazo tumezikuta. Tumeaminishwa vitu vingi ambavyo vimetusababisha tushindwe au tuwe katika hali hizo. Kuna mtu mwingine anaamini kwamba anaweza kuishi bila kufanikiwa. Anaamini hivyo kwa sababu ya mazingira aliyokulia, aliyolelewa. Pili, jamii anayoishi katikati yake. Kwa hivyo ukiamini kwamba mimi siwezi kufanikiwa kwa sababu nimetoka kwenye kabila dogo, jamii ya watu wadogo, sijasoma, sina elimu, ukoo wetu ni maskini kama alivyokuwa Samsoni, alikuwa nani aliyesema sisi ni kabila dogo na tumetoka kwenye jamii ndogo, kabila dogo, sisi ni maskini. Kwa hivyo watu wa Mungu tuko hivyo kwa sababu ya vile unavyoviamini. Mtu anaweza akakupa nyama na akakwambia nyama hii ina sumu, usile, na ukaamini kwamba nyama ile ina nini? Ina sumu. Kwa hivyo hali yako ya moyo na akili vitapokea kile ulichoambiwa. Kwa hiyo nyama ile hautaila kwa sababu umeambiwa ina nini? Ina sumu. Na wakati mwingine mtu anaweza akakwambia ukikwaruzwa labda na kitu fulani, inaweza ikawa ni nyoka, na ukaamini kwamba ni nyoka aliyekukwaruza wakati ulipokuwa unapita, kumbe ni kijiti. Na hatimaye kwa sababu uliwaza kitu kinachoweza kukuparuza usiku ni nyoka, na ile sumu ikaanza kutembea kwenye mwili wako, wakati sio nyoka aliyekuparuza, bali ni kile unachoamini kwamba ni nyoka aliyeniparuza. Kwa hiyo sumu inatengenezeka pale unapoanza kuamini kwamba ni nini? Ni nyoka. Kwa vitu vinavyoweza kutufanya tufe mapema ni vile tunavyoviamini. Vitu vinavyoweza kutusababisha tushindwe ni vile tunavyoviamini. Kumbe vitu vingi tunavyoviamini ndivyo vinavyotupa au vinavyoleta madhara ya Kufa au kushindwa au kutokufanikiwa kwenye maisha yetu. Biblia inasema kile unachokiogopa ndicho kinachokujilia. Mara nyingi watu wengi wanaogopa habari za wachawi. Wakristo wengi ukifundisha habari za uchawi, wachawi, mashetani, mapepo, wanaweza kuwa na mwamko mkubwa sana wa kusikiliza mafundisho yanayohusiana na hayo, kwa sababu ndicho kitu wanachokiamini. Ukifundisha habari za mafanikio, utajiri, mtu jinsi anavyoweza kupata maendeleo, jinsi mtu anavyoweza kuinuliwa kutoka kwenye hali zake duni alionayo, sio rahisi kuamini, kwa sababu aamini na wala hajazoezwa kupokea kila anachokiamini. Kwa hivyo tunaona watu wengi wanapenda mafundisho ya mashetani, ya mapepo. Ndio maana mtu akija hapa, kwa mfano leo mimi ningekuja na vitu vya kugawa kama kinga. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuja na vitu kama kinga hapa, kila mtu angekuja kuchukua hiyo kinga, kwa sababu anaamini mtu wa Mungu alicholeta na akasema ni kinga, basi inawezekana ni Mungu amempa ufunuo, kwa hiyo naenda kuchukua kinga kwa mtumishi. Na makanisa mengi na walokole wengi wanaamini kwenye kinga kuliko kuzuia. Biblia inazungumza habari ya mtu kuzuia jambo kabla halijatokea kuliko kinga. Watu wanapenda kinga kuliko kujiponya. Biblia inasema mtu anayezuia nafsi yake isife au isipotee ataipoteza, bali yule anayeipoteza kabla hajaipoteza ataipata. Kwa leo nataka nikufundishe kwa nini uko kwenye mazingira hayo. Ni kwa sababu ya vile unavyoviamini ndivyo vinavyokufelisha. Watu wengi hawaamini kwamba Mungu anaweza kuwainua. Biblia inasema Mungu huwainua wanyonge kutoka mavumbini. Kwa hiyo hata wanyonge waliomo kanisani hawawezi kuamini kama wanaweza kuinuliwa kama Mungu anavyosema. Wako humu kanisani wanaweza wasiamini kwamba Mungu anaweza akamrudishia mtu hali yake ya uzazi na akampa watoto kama alivyowapa wengine. Anaamini kwamba ukifika umri fulani huwezi kuzaa, huwezi kupata watoto. Na wengine wanaamini kwamba wamepimwa, wameonekana kwamba vizazi vyao vimeharibika. Kwa hiyo wanaamini kwamba hawawezi kuzaa. Wengine wanaamini kwamba hawawezi kufanikiwa kwa sababu hawajafanya mila na desturi na matambiko na mambo kadha wa kadha hawajatimiliza. Kwa hivyo mtu anaishi katika kuamini vitu vinavyoweza kumsababishia kutokufanikiwa kwenye maisha yake. Ndio maana Biblia inasema kile unachokiogopa ndicho kinachokujilia. Ukiogopa kufa utakufa haraka. Watu wengi waliokufa si kwa sababu umri wao ulifika au Mungu alipenda wafe, walikuwa wanajilinda na kifo, kwa sababu kifo ni siri ya Mungu na hauna sababu ya kuogopa kifo. Biblia inasema usiogope kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiogope mwaka mzima, siku 365 usiogope. Kwa hiyo hutakiwi kujenga hofu yoyote kwenye maisha yako juu ya hali fulani unayoaminishwa. Kwa hiyo kama unaamini juu ya kinga kwamba mimi niende kanisani kwa ajili ya kinga, niombewe nisije nikafa, niombewe nisije nikapata mikosi, niombewe nisije nikapagawa mapepo, hivyo vyote unavyoviogopa ndivyo vitakavyotawala maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaamini nini? Wengi humu kanisani hatuamini kabisa kwamba Mungu anaweza akatutajirisha. Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Lakini wangapi wamejaa huzuni? Wangapi hawaamini kwamba wanaweza kutajirika? Wangapi wanaamini kwamba wanaweza kufanikiwa? Wanaogopa hata utajiri. Mtu ukitajirika utaitwa Freemason, utaitwa mchawi, utaitwa mtu na ndagu. Vyote hivyo unavyoviamini ndivyo vinavyokufelisha. Watu wengi wamefeli kwa sababu ya hali zao ambazo wameziishi Na wanaziamini na wanaamini hivyo kutokana na maneno waliyosikia. Sikiliza neno la Mungu, usiogope kitu chochote na wala usijenge hofu juu ya jambo lolote, kwa sababu kile unachokiogopa ndicho kitakachokuua. Kile unachokiogopa ndicho kitakachokufelisha. Kwa hiyo failures nyingi walizonazo watu ni kwa sababu ya vile wanavyoviogopa. Ukiamini kwamba panya ndio wanaoleta roho ya umaskini, kwa hiyo utakuwa unashughulika na kukemea panya mpaka ufe maskini. Ukiamini kwamba mende wakiingia ndani, sisimizi wakiingia ndani, ndio hao watakaosababisha hali yako ya umaskini, utashughulika na maji ya upako kuwamwagia sisimizi, kuwafukuza mende, kuwafukuza pepo na kadhalika. Kuna imani ambazo zimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi mtu akisikia hata kunguru anaunguruma kwenye bati lake, anachukua maji kummwagia kunguru. Akisikia kitu chochote kinagonga ukuta atasema ni wachawi. Atashughulika na wachawi ambao hawapo kwa sababu ameaminishwa hivyo. Kama unaamini kwamba wachawi ndio wana nguvu kuliko Mungu, ina maana kwamba utakaa kwenye hayo na utachelewa, wala utafikiri cha kufanya. Utakuwa unashughulika na vitu ambavyo havipo. Ni hali ya hisia. Watu wanaishi katika hisia, hawako katika uhalisia wa kile ambacho wanakiamini. Hawamwamini Mungu kwamba anaweza kuwatoa katika mazingira hayo waliopo leo. Hawaamini kwamba Mungu anaweza akawainua kutoka katika mazingira waliopo leo. Hawaamini kwamba Mungu anaweza akawainua kutoka mavumbini leo. Hawaamini kwamba Mungu anaweza akawaponya leo. Wanaendelea kuamini kwamba anasema kufa ni mpango wa Mungu, kuugua ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wanaamini katika hayo. Kwa hiyo kile unachokiamini ndicho kitakachokuua. Kile unachokiamini ndicho kitakachokufelisha. Leo kama ulikuwa unawaza mambo yasiyokuwa na maana na ukawa unaamini vitu vitakavyokuua, kuanzia leo hiyo roho ikutoke kwa jina la Yesu. Kanisa limekuwa na watu waoga waliojaa hofu ya maisha. Kwa mfano, ukiwaza kufilisika na ukajilinda usifilisike, tayari umekwisha filisika. Kuna watu wengine awali wana meki pesa ili waweze kusustain maisha yao, ili waweze kujiwezesha kupata kuwa na akiba, sijui vitu gani vitu gani, ili wasifilisike. Tayari wamekwisha filisika zamani. Kile unachokiogopa ndicho kinachokujilia. Roho ya ufilisi itakuja hata kama hujaiomba. Ukiogopa kwamba nitafilisika, unafilisika. Sisi tunakula kila siku, tunatumia magari, tunachoma mafuta kila siku. Utaniambia kwa sababu ya sadaka. Mimi siogopagi kwamba nisitumie gari, nisile nyama. Na kula unachotaka, kula roho yako inachotaka, usijibairie bairie. Msemo mmoja unasema mali ya bairi huliwa na mdudu. Kwa nini bairi mali yake inaliwa na wadudu? Kwa sababu anaogopa kufilisika. Watu wengi ambao wanaogopa kufilisika, kuishiwa, huwa hawana pesa. Ni watu maskini. Mungu akishakupa roho ya utajiri ndani yako, mawazo yako yatakuwa yanaelekea utajiri, na wala hutakuwa unawaza vitu vidogo vidogo. Angalia watu wengine anasema mimi nitakula ugali na mlenda ili kesho niweze kuamka labda nipate nani mahitaji yangu. Kwa hiyo unajidhiki ukidhani kwamba utaishi milele. Umilele hauji kwa sababu unajidhiki. Umilele hauji kwa sababu unajinyima. Ni jinsi unavyomuelewa Mungu anayetosheleza, mtoaji anayetosheleza. Sisi tunaishi katika utoshelevu unaotoka kwa Mungu. Hatuishi kwa sababu ya vile tulivyo navyo. Watu wengi wanaishi kwa kuangalia vile walivyo navyo, tuhela walivyo tunato. Wanaanza kubaili baili, wanapiga mahesabu eti budget. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu ni watu wa ajabu sana. Walitengeneza friji. Wazungu ni watu baili sana. Katika wabaili wote duniani ni wazungu. Walitengeneza friji ili vyakula vinavyobaki wao wanavichemsha chemsha. Angalia mtu anayekula kiporo akili yake inavyofanana. Kuna watu hapa wanakulaga viporo. Anakula kiporo cha ugali na chai, kiporo na uji. Utakuwa na akili wewe? Kila siku lazima ule chakula kipya chenye moto.
So unaogopa kwamba nibakize ugali. Ugali si tunatupiaga kuku. Kikibaki tupa. Halo? Kile unachokiogopa ndicho kitakachokuua. Kile unachokiogopa ndicho kitakacho kufanya ushindwe. Kitakujilia. Watu wengi wanaamini juu ya wachawi. Wengi. Watu wengi wanaamini juu ya mapepo. Wakija hapa mbele, baba nasikia vitu vinatembea kutoka hapa kuja hapa, kimekuja hapa. Sasa hivi nasikia kinanikaba. Kitakuua. Nakwambia kitakuua. Acha ujinga, hakuna kinachotembea kwenye mwili. Huo mwili Mungu hajaweka mapepo. Huo mwili kuna vitu ambavyo vimewekwa humu ndani, vinaweza vikatembea, wala sio mapepo. Sijui mnanielewa. Watu wengi waoga hapa. Akija hapa ananiambia kuna vitu vinatekenya tekenya kwenye miguu. Nasikia vitu vinatekenya tekenya kwenye miguu. Sasa unajiuliza vitu gani? Kuna kitu hapa kinanikaba. Jamani, namuuliza wewe kinakukabaje? Yaani ndio unaenda kufa. Kuanzia leo acha ujinga. Hakuna kitu kinachokukaba, hakuna kinachokutekenya. Umeaminishwa kwamba umelogwa. Kuna kijana yule anayekesha redioni. Yule kijana anaitwa Gibson. Na akisikia leo jioni asikie. Sasa hivi ukimwambia Gibson atoke nje, anaamini yule bibi amegeuka panya, paka, atakuja kumuua. Atakuja kumchukua mgeuze paka. Hatoki. Hatoki ndani. Anasema hivi, yani mimi nikitoka kale kabibi katanitokea kanigeuze kuwa paka. Wakati sio kweli. Ni kile anachokiamini. Anaogopa. Yule ni mtu alikuwa anatumiwa, sasa hivi hatumiwi. Lakini haamini kama mambo yale yameisha. Anamwambia, anabishana mlinzi, anasema mimi sitoki, wewe toka mwenyewe uje ugeuzwe paka. Kwa hiyo watu, misingi ya maisha yao ni uongo. Tumeaminishwa uongo kwamba kila kitu ni uchawi. Utaona watoto wamefungwa zile, wanaita nini zile mtalali na nini vinaitwaje vile? Mnavijua vile vitalali vinafanana kama nyanyantole. Vinaitwaje? Tula tula. Kwetu wanaita tula tula. Sasa amefungishwa mtoto humu shingoni. Sasa unamuuliza, sema bibi amesema tusimtoe hii. Kwa anaamini kwamba ntalali ndio itaponya maisha yake. Na mtoto atakufa na ntalali zake, kwa sababu ntalali imekufa haiwezi kuleta uzima. Kinachomsaidia mtu ni neno la uzima, neno la kweli linaloingia ndani ya mtu kusababisha aamini ukweli. Watu wengi wanaamini uongo. Wengi wanaamini juu ya washirikina, uganga. Unakuta mtu ameokoka humu na pengine ni kiongozi, lakini nyumbani kwake manyanga chaka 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 chaka. Akija anasema jamani, nimemuona Mungu. Jana alikuwa anaroga. Kuna shida kubwa sana kwenye fahamu za watu. Wanaamini uongo, wanaaminishwa uongo. Ndio maana hakuna maendeleo Afrika. Wenzetu hawaamini kwenye ujinga, wanaamini kwenye maendeleo. Leo anza kuamini kwenye maendeleo. Amini kwamba Mungu atakuinua, amini kwamba Mungu atakutoa hapo ulipo, amini kwamba Mungu atakupandisha kutoka kwenye viwango hivyo. Ukinunua gari, mwizi. Ukinunua gari, mchawi. Ukinunua gari, Freemason. Ukijenga nyumba nzuri, jambazi. Jamani, tutatoka lini? Utabaki kuwasema watu, utabaki kuwaonea wivu watu. Mtu mwenye maendeleo au anayependa maendeleo hawazi juu ya maisha ya watu. Akiwaona wanafanya, na yeye anafanya njia zake ili afanikiwe kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiogopa kitakufelisha. Unaogopa. Hata wamama humu ukimwambia nenda kafanya, ase mimi nishazeeka bwana. Mimi ni mzee. Kweli we ni mzee, na ndio maana nimesema mimi sioi mzee. Pamoja na umri wangu siwezi kuoa mzee mimi. Mzee ameshabariki nani, akili zimeshachoka.
Vijana watakusumbua. Wanisumbue. Simuogopi mimi kijana. Potelea pote. Nataka kijana kama mimi, au sio? Mwenye akili inayotembea na kizazi cha 2000. Anakuwa mzee akija kuamka kitanda, saa ngapi? Uanze kumnyanyua mpeleke jimu. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiogopa ndicho utakachokipata na ndicho kitakachokutokea. Kwa tuangalie ni vitu gani ambavyo vinakusumbua wewe. Vitu gani unavyoviogopa? Vitu gani ambavyo vinakuletea matisho? Nilikuwa nasoma kitabu cha Ayubu, nafikiri sura Ayubu sura 15 mstari wa 21. Ayubu sura 15 mstari wa 21. Sauti za utisho zi masikioni mwake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Yeye usadiki kwamba hatarudi, atarudi kutoka gizani, naye hungojewa na upanga. Sauti za matisho ziko masikioni mwake mwenye kufanikiwa. Ukianza kusikia vitu ambavyo sio vya kawaida, vikatae. Ukianza kusikia sauti ambazo sio za kawaida masikioni mwako, zikatae. Ukianza kusikia matisho kwamba utakufa. Sisi kwetu tuna msemo mmoja unasema hivi: mashua ukaribia, inapokaribia ufukweni ndipo inapozama. Labda niongee Kiruga alafu baadaye nitatafsiri. Bwato ni mashua au mtumbwi. Bufa magoba. Yaani unapokuwa umekaribia ndipo mtumbwi upinduka na kuzamisha watu. Mimi wakati ninapokuwa nasafiri, sauti ile huwa inanijiria kwamba utafika. Na iambia hiyo sauti, nitafika, kwa sababu wewe hujanipeleka da na wala hujaninunulia mafuta, mimi nitafika. Kama nilienda nikafika, hata huko ninakorudi nitafika. Watu wengi wakishasikia sauti hizo, hata kuendesha gari wanaweka pembeni, anatafuta na dereva, kumbe yule dereva ndio atakaye kuja kumuua. Usiogope. Narudia, usiogope. Kama ni kucharaza pedo, charaza pedo uende. Toka, ukisikia sauti ya kutoka, toka. Hautakufa kwa sababu uamini juu ya kufa. Watu wengi wanaamini kwenye kufa. Barabara zina ajali sana. Mimi siamini ajali yoyote kwa sababu wanaokufa wamepangwa kufia kwenye ajali. Mimi sijapangwa kufia kwenye ajali, na wewe haujapangwa kufia kwenye ajali. Amini kufika. Amini kufanyaje? Kufika. Mimi ajali zote nilizozipata zingeniua, lakini sikuamini hata hii, kwa sababu nilikuwa mtu wa imani toka mdogo, naamini mimi nitafika tu. Jambo langu ndio linapingwa, lakini mimi sipingwi kwa sababu naenda huko. Jambo langu nalotaka kufanya ndio linapingwa lisifanikiwe. Amini kwamba utafanikiwa. Usiogope. Kile unachokiogopa kitakujilia. Na ukianza kuogopa nyoka, nyoka wataingia ndani. Nilimuuliza yule mama, ulikuwa wapi siku nyingi? Akasema, baba, nimekuja kwa sababu ndani mwangu ameingia nyoka. Ulikuwa wapi siku zote? Nilikuwa nakaa tu nyumbani. Anakaa wapi? Nini kilichosababisha? Basi tu hataki kuja kanisani kwa sababu amechoka, nauli hana. Lakini siku hiyo nyoka kaingia ndani, alikuja mwenyewe mbio wa kwanza. Kile unachokiogopa kitakutokea. Kama unaogopa nyoka, watakuwa wanakuja nyumbani kwako. Kama unaogopa wachawi, watakuwa wanakuja nyumbani kwako. Kama unaogopa kufa kwa sumu, utakufa. Yesu amesema mtashika hata vitu vya kufisha, havitawaua, Havitawadhuru. Si ndivyo neno la Mungu linavyosema? Mtashika nyoka wala hawatawauma. Mtakula vitu vya kufisha wala havitawadhuru. Amini hivyo, usiende kumkamata nyoka au ukakoroga sumu unywe. Wacha ujinga. Kuna mtu mmoja hapa tulimwombeaga sumu ikaisha. Alikuwa kanisani kwao, walisema jaribu, jaribu neno la Mungu, koroga sumu unywe. Alitaka kufa. Alitaka kufa. Eti anajaribu neno. Hatujaribu neno kwa ujinga. Tunaamini kile tunachoamini kwamba kama Yesu amesema sitakufa kwa sumu, sitakufa kwa sumu ya nyoka, sitakufa kwa namna yoyote ile, kwa mapenzi ya mwanadamu au mapenzi ya pepo, sitakufa. Nitakufa kwa mapenzi ya Mungu tu, wakati mtimilifu ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile vitu vinavyosababisha msisonge mbele kwenye maisha yenu ni vile mnavyoogopa. Ukiona ka kitu tu kadogo unajua ni nyoka. Ukiona hiki sijui unajua ni madawa. Ukiona hivi unajua ni wachawi wamenitegea. Hakuna. Sema hakuna. Kataa. Wewe hata mume wako kama anashika madawa, achana nayo. Wala hayatamsaidia na wala haiwezi kukudhuru. Mtu mmoja alinitumia message, sasa nifanyeje? Madawa amekuja, ameleta hapa ndani, sijui. Naambia wewe achana naye, mwache atumie, tuone kama atafanikiwa. Wewe kazana na Yesu, muamini Yesu kwamba hakuna kitakacho nidhuru. Alete madawa yake ndani, aoge sawa, anywe sawa. Hata kama akikupa wewe unywe, kunywa, wala haitakudhuru. Yesu amesema mtapewa sumu lakini haitawadhuru. Ah? Ni kweli sio kweli? Sasa unaanza kunitumia message, sasa baba nifanyeje? Nikimbie sasa? Usikimbie, kaa hapo hapo. Ukikimbia analetwa mwanamke mwingine. Na hiyo yote anakuwa anakutesti tu. Hey. Naambia madawa yako kunywa, leta humu ndani, siondoki, sitoki. Unatoka kwenda wapi? Umeshatumika namna ile, umeisha zamani, unaenda kwa nani? Unaenda kwa nani? Kaa humo humo ndani, gangamala humo humo ndani. Usinisumbue mimi kila saa, baba nifanyeje? Kaa utulie. Uchawi utakufanyaje bana uchawi? Biblia inasema hapana uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Sasa unaogopa nini? Sisi hatutaki kuogopa wachawi. Mimi wachawi wangapi hapa Kahama walikaa kikao mpaka na wachungaji wa mumo, lakini wamenifanyaje? Siogopi. Usipoogopa hawana nguvu ya kukuweza. Teknolojia walionayo Israeli haiwezi kulinganishwa na teknolojia wa Irani. Wa Irani wanatumia majini. Yale mabomu wanapanda majini ili yaende akashambulie kule. Majini hayafanyi kazi. Wenzetu wana teknolojia, wana Mungu ambaye ndiye anayeweza kufanya mambo yote yasiyowezekana kwa wanadamu. We shindana, hautashinda. Anasema watashindana lakini hawatashinda. Mimi naamini kwenye kushinda, siamini kwenye kushindwa hata siku hii. Chochote hata kiwe kigumu nitakiweza. Chochote kile nisichokiweza mimi namwambia yote yawezekana kwake aaminie. Mimi naamini kwamba Mungu inaweza. Na leo amini kwamba unaweza kuinuliwa, unaweza kutoka hapo, unaweza kubarikiwa, unaweza kutajirika. Nimefundisha sana hapa. Leo matajiri wako wapi? Hakuna tajiri muoga. Hakuna tajiri muoga. Hakuna tajiri muoga. Tajiri yoyote akiambiwa nenda kalambe nini simba usoni, ataenda kumlamba. Sikaaminishwa kwamba ukimlamba unatajirika. Watu hawatembei na nyoka kwenye magari. Wao hawatembei na simba na chui kwenye magari. Wewe unafikiri ni kitu rahisi kutembea na fisi kwenye gari? Yaani ni moyo mkuu. Wanaamini kwamba nikilibeba ili dude limsukule mimi nitafanikiwa. Sasa amini kwa Mungu, siamini kwenye misukule. Amini kwa Mungu, siamini kwenye uchawi. Tumekosa kufanikiwa sababu tunaogopa. Nikifanya hivi wataniloga. Ngoja niwaambie, mwaka 80 nilihamia Tabora. Nilikuwa bado mdogo sana. Nafikiri nilikuwa na miaka 22, kitu kama hicho. Mwaka 80 nilikuwa na miaka 22.
Sasa mimi rafiki zangu tukaanza kujenga ule mji. Block, block, block. Wanyamwezi wakasema, yaani humu hamtoboi. Mnajenga bloko mtakufa. Wakashindwa kutuloga tukafa. Wakaanza kutuundia kesi. Ukikaa siku mbili umeondoa tuhuma, mara TAKUKURU, mara nini, lakini kesi zote tulishinda. Na tukajenga zile nyumba zikaisha. Walikuwa wanazichoma. Yaani nyumba, wakiona nyumba imekaa umepata wapangaji wanachoma moto ili kusionekane nyumba ya bloko eneo lile. Nyumba za udongo ambazo zimekaa zimeegeshwa na mamiti, alafu mle ndani kuna umeme. Mimi sikumuogopa Mnyamwezi na uchawi wake, sikuogopa na kuamini kwamba utalogwa, sikuamini. Mimi niliamini kwenye kujenga tu. Kwani hapa hatujajenga? Unafikiri walitaka tujenge hapa? Tuseme ukweli, walitaka. Sasa hivi si watu wanashangaa. Sasa hivi wameshakubali hata kuturudishia nani?